Ndugu waandishi wa habari, tuna tukio la mauaji ambayo limetokea jana tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2023 majira saa 11 huko kwenye kitongoji cha Mkerema, kijiji cha Lilondo, kata ya Wino, halmashauri ya Madaba. Tukio hili ni kwamba waliuawa watu wawili na ni baba na mtoto wake. Waliouawa kwa mujibu wa upelelezi ambao tumeufanya, wametambulika kama Marwa Masese Festo. Huyu ni mtu mzima, ana umri kati ya miaka 55 mpaka miaka 60. Huyu ni mfanyabiashara, biashara za madini. Na mtoto wake aliyeuawa anaitwa John Marwa. Huyu anakadiriwa kuwa ni miaka 30. Wote ni wakazi wa Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam. Waliuawa kwa kupigwa na kitu butu na kizito kichwani. Marehemu John Marwa ambaye yule mtoto alipigwa kichwani hadi kufumuliwa ubongo kwa kutumia kitu chenye ncha kali. Baada ya yale mauaji kutekelezwa, wauaji walichukua hiyo miili ya marehemu na kuiweka tena kwenye hiyo gari namba T 241 DSX Jeep Grand nyekundu, mali ya marehemu Marwa Masese Festo, na kisha wakalipeleka wakalisukumiza gari kwenye korongo ili ionekane wamefariki kwa ajali ya gari. Lakini makachero walipoenda kukagua ile tukio waligundua kwamba ile haikuwa ajali. Wakaanza kufanya ufuatiliaji, na baada ya kufanya ufuatiliaji walifanikiwa kumkamata dereva wa ile gari, ambaye huyo dereva alikuwa amekimbizwa na wenzake mpaka sheli akiwa na minaji kwamba akatoe taarifa polisi kuonyesha kwamba amefanyaje, amepata ajali. Lakini huyo dereva kwenye mguu wake naye walimpiga na kitu chenye ncha kali ili naye aonekane kama amepata ajali. Na baada ya kumkamata yule dereva na kumhoji, alimtaja mtuhumiwa mwingine, na huyo mtuhumiwa naye tumemkamata, na wote wawili wamekiri kuhusika kwenye hilo tukio. Hawa watuhumiwa wawili ambao wote wanatoka huko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam, wanafahamiana vizuri na marehemu, na waliondoka na marehemu tarehe 17 kuja Songea na kaenda mpaka Amani Makolo. Kule Amani Makolo marehemu alikuwa na kitaru cha madini haya wanaochimba ya Sofala, vitaru 10, na akawa amefanikiwa kupata mwekezaji. Lakini aliyekuwa anasaidia na kuwezesha ni huyu muuaji. Kwa hiyo baada ya kupata ile ilionekana, baada ya kupata vile vitaru, marehemu alifanikiwa kupata wawekezaji, na marehemu alikuwa alipate 30% ya hisa katika ule mradi katika lakini kwa kuwa kila kitu kilikuwa kinafanywa na huyu muuaji, huyo muuaji baada ya hapo alimshauri marehemu waende Mbeya. Walienda Mbeya, kule nako kulikuwa na mazungumzo ya madini, hatujui ni madini gani. Baadaye tarehe 29 wakaanza kurudi usiku jioni. Walipokuwa wamefika Makambako, dereva alikuwa anaendesha gari ya marehemu alimwambia marehemu Marwa na watoto wake na mtoto wake huyo kijana kwamba amechoka, anaomba kupumzika. Lakini huyu bwana aliyekuwa anasaidia huyu marehemu kumtembeza katika hizi sehemu za kutafuta madini, yeye alikuja na gari nyingine IST akiwa na mtu mwingine. Baada ya uchunguzi tumegundua mle ndani kwenye gari kulikuwa na sindano ya madawa ya kulevya ambayo tunadhani marehemu alichomwa na yule kijana alichoma, kwa sababu alikuwa amechoka, walikuwa wamelala. Baada ya kuchomwa, walipokuja wale wa IST walimwelekeza moja kwa moja dereva sasa waende Songea. Walipokuwa Songea, walipofika Njombe kwenye junction ya kuja huku na Songea, walikamatwa na traffic, wakatolewa Wakapigwa notification, lakini baadaye wakaelekea mpaka walipofika ili eneo ambalo huyu mwenye ST alisimamisha huyu mwenye gari ambaye ni mwenzake, walikuwa wanajua nini kinachoendelea. Simamisha, wakawashusha kwa sababu walikuwa tayari wameshalewa, wakawabonda. Baada ya kuwabonda, wakaingiza kwenye gari, wakaweka kwenye siti ya nyuma, wakaenda kwenye mteremko mkali, wakalisukuma gari ili tu ionekane kwamba hapa kulikuwa na ajali na huyu mtu alikuja Songea. Na mkumbuke kwamba marehemu na wauaji wanajuana vizuri. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo lilitokea hilo tukio. Ndani ya gari tulikuta notification, tumekuta dokumenti nyingi sana ambazo zilitufanya sasa tuanze kufuatilia hatua kwa hatua. Wale matrafiki walituambia waliwatambua na walituambia kwenye gari walikuwa wako wangapi. Tukaendelea namba za simu mpaka tuhakikisha kwamba tumewapata. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linatoa wito na ombi kwa ndugu wa marehemu Marwa Masese Festo kufika Songea kwa ajili ya kutambua miili ya ndugu zao. Aidha, tunatoa onyo kali kwa watu wanaojihusisha na uhalifu wa aina mbalimbali, hasa vitendo vya mauaji, kuwa havikubaliki na havivumiliki katika mkoa wa Ruvuma. Yeyote atakayefanya kosa kwenye mkoa wa Ruvuma, yoyote atakayefanya uhalifu kwenye mkoa wa Ruvuma, tutamfikia na tutamkamata. Watafute sehemu nyingine ya kwenda kufanya uhalifu. Asante sana. Marehemu imehifadhiwa kwenye hospitali ya mkoa wa Ruvuma hapa Songea.
Kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi Songea mkoani Ruvuma, mimi Walidi Kazawa wa Wasafi Media.